Sasa amefungulia YouTube, ametoa wapi?
Kufungua YouTube nani alikwambia unataka pesa?
Na anafungua ya nini?
Na kwani inamuuma aje?
Okay.
Na umefungua ya nini?
Ya kujiadvertise.
Sasa unajiadvertise kutafuta nini?
Kujulikana.
Wacha nikuulize.
Na sijui watoto watasema nini baba yao alinyoroshwa akiwa wapi?
Wewe unajua wewe ni mama?
Kwani mimi nimekwambia mimi ni baba?
Wewe unajua wewe ni mama mzee? Eh?
Eh, najua.
Umejaribu umejaribu kuvaa miwani, sura ikikataa imekataa.
Najua. Yangu na yako yangu na yako.
Imekataa.
Haijakuwa sawa kama bado hujamsaidia ndugu yako. Haijakuwa sawa. Hata ule wakati utakapoinuka na umsaidie ndugu yako, hapo sasa tutasema iko sawa. Iko sawa kabisa.
Oh, umeamua kuharibu huyu.
Kwani mtoto mdogo ni mharibu?
Ananiharibu na nini?
Sasa unaona umemsaidia sana.
Ni swali tu. Okay.
Unamsaidia. Na kama umemsaidia, kwa nini watoto hawaendi shule?
Ameniharibu na nini?
Mbona unaongea mbaya sana?
Ni shida, kwa nini hawaendi?
Watoto ni wangu ama ni wako?
Anajua hata penye wako.
Si yeye amewachukua wangu wako. Kwa nini amewatoa kama ni wangu, kwa nini amewatoa kwangu? Nani aliwafukuza?
Anajua hata penye wako kama wako nyumbani ama wako shule ama wako.
Yeah?
Ajui hata penye wako sasa hivi.
Juzi huyo mtoto wako mmoja alikuwa ako mgonjwa, alikuwa hospitalini. Ulisaidia kitu?
Nani na huyu anaweza?
Anasaidia na Daniel ako hapo.
Nani? Mzazi wake ni huyu anaweza, aliwachukua kwangu. Sasa yeye ndio mzazi wa watoto. Na mimi
Na wewe ni msasi wa kuku? Si alibaki na kuku? Wewe ni msasi wa kuku? Kwani kuna kitu kingine ilibaki kwa hiyo mboma nini? Yenye iko hai, wacha niseme kitu yenye iko hai.
Kai
Yeye ni msasi wa hizo kuku.
kai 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 kai. Eti mimi ni mzazi wa kuku?
Okay.
Mimi nasanga kuku?
Hiyo nao umeambiwa mbaya bro.
Mimi ni mzazi wa kuku na nasanga kuku?
Ah, si walibaki na kuku kwa mboma na wamekula zote. Na watoto ameona nje.
Kile ng'ondi ngokwane bintu bitaiyo.
Najua mimi
Hiyo ni nini sasa umeanza kuongea hapa?
nangojea uzuri naelewa hiyo lugha.
Eh, oh.
Amesema nini?
Waja hiyo ujinga. Ngo waka chindo enza na kende keyora ntebi. Umesikia?
Anasema utamchapa. Basi.
Sasa hii kitu basi kama hataki kuongelea ndugu yake, si tuachane na hii story. Namwambia ndugu zangu aachane na wao. Kwa si atanyoroshwa kusema ukweli.
We, wewe, wewe, wewe.
Ah, sitaki hiyo story iongelelewe. Please. Mkatase tu basi, naomba tu.
Wacha nikuulize.
Aki.
Wacha nikuulize.
Na sijui watoto watasema nini baba yao alinyoroshwa akiwa wapi?
Wewe unajua wewe ni mama?
Kwani mimi nimekwambia mimi ni baba?
Wewe unajua wewe ni mama mzee? Eh?
Eh, najua. Najua.
Umejaribu kuvaa miwani, sura ikikataa imekataa.
Yangu na yako yangu na yako na gani imekataa?
Imekataa. Yako si tuko na wewe hapa. Nipe wacha sasa hii tubeti hapa na wewe.
Okay, sawa. Okay. Saa hii ni vile kuna stress.
Miaka 10 tuonane vile utakuwa. Kama hapo utakuwa kama ile nyanya imegonjeka. Imeanza kukunjana.
Hakuna shinda, sijakataa mimi.
Unaongea nini wewe?
Mimi kwani unaona kuna mtu?
Kwa nini unavaanga miwani?
Kwani kuna mtu na umeona nikikatia mimi?
Umechapa? Kama kuna mtu anakudanganya, wewe umekuwa mama mzee.
Sijakataa.
Na hata huwezi endanisha na mimi wewe.
Sijakataa. Walai. Billahi.
Wewe ni mzee kwangu sana.
Na sasa mbona unalalamika sababu ya channel unasema ati nimepata kibarua ya kushindanga na surura niwekewe kibao kwa mbao kwa barabara because
Wewe ni mzee, wewe ni mzee. Sina shangaa. Sina shangaa wewe mama mzee, si watu watakutoroka?
Na mtatulia tuongee kilichotuleta hapa.
Sio hivyo. Mwambie ukweli mchungaji, kama kuna ukweli huyu mtu wakampatia hata kama ni kamera kulingana na hii umri yake, hata mtu atakuwa anamuona anakimbia.
Anakuuliza, mnaweza tulia tuongee kilichotuleta hapa?
mimi niko na miaka mingapi? Mimi niko na miaka mingapi?
Mambo ya miaka, mambo ya miaka,
Sitaki kujua, lakini umezeeka.
Wewe uko na ngapi? Wewe uko na ngapi?
Umezeeka.
mambo ya miaka na kuzeeka, hiyo ni juu yenu, kwa sababu mlioana mkipendana. Lakini sasa shida yenu ni moja, hamtaki kuelezeka, hamtaki kuambiwa kitu.
Sikuwa naona.
Nyinyi ni werefu kuliko uwerefu.
Sikuwa naona. Sikuwa naona. Wakati nilipata Daniela ndio nilikuja kugundua huyu ako na miguu ya kushoto yote.
Mungu akusaidie.
Hiyo.
Ongea mbaya. Ongea mbaya.
Na hiyo.
Unatukana.
Wewe si eti unaniambia mimi naongea mbaya.
Okay, sasa mbona umtukane basi?
Kiburi.
Wewe unajua vizuri alipata accident. Mbona umtukane? Kama alipata accident na ulikuwa na yeye na ukakataa kumsaidia.
Si umumulike kwa miguu wewe.
Ukipata accident miguu inakuanga ya left.
Director J,
Sawa.
Hey, vitu zingine watu hata wasiongee.
wageni wako mimi
Leo si wageni wangu, leo ni wageni wako. Sawa.
shida ni kwamba ni wageni wangu lakini hawataki kunisikiza.
Lakini kama mtu anafikisha hiyo miaka mnaona analia, kusema ukweli hapo kumeharibika.
Hawataki kunisikiza.
Mtu analia na anatoa machozi.
Mngekuwa serious ingekuwa hili jambo tumelimaliza, tumetoka kwa huyu ndugu tunamsaidia namna gani?
Hebu niambie ona, je, watoto wakiona hiyo channel, wakiona pahali penye
Tumetoka kwa hilo tumekuja.
Huyu mchungaji, huyu sitembei, huyu siwezi tembea, siwezi tembea na mtu ako na miguu imechanganyikiwa.
alikuwa analia watashindwa alikuwa amekufiwa ama alikuwa analilia nini? Ni sawa.
Anatembea akijitega yeye mwenyewe.
Sawa, sijakataa. Ulikuwa unalilia nini? Hey.
Yeah.
Usinianze kuniambia mimi ni pastor.
Mkimaliza mastori zenu mtatuambia.
Ulikuwa unalilia nini?
Naenda hivi. Hivi. Ukijitega tu kujiangusha wewe peke yako.
Ni sawa, na ulikuwa unalilia nini?
Wewe utatembea si utaangukia kamera?
Ni sawa. Wewe ulikuwa unalilia nini?
Utaangukia kamera.
Ulikuwa unalilia nini? Ulikuwa unalilia nini?
Eti wewe utabeba kamera na hii miguu yako?
Yaani mtu anatoa machozi. Jehova.
Nakuuliza, wewe utatembea na kamera na hii miguu yako? Si utaikalia?
Kwani natembea nayo nikienda nayo wapi?
Unajua kamera ni kitu iko sensitive.
Aje?
Hii miguu ni ya kutembea na kamera. Utaruka aje kwa mitaro? Achana na wewe.
Mitaro anaenda kuruka akifanya nini?
Hii ni kazi rahisi. Anachukua kazi ya kamera ni kazi rahisi.
Kuruka kwa mitaro kwani mitaro iko wapi kwa barabara?
Ukikimbishwa utakimbia aje wewe?
Mimi kulingana.
Nakimbishwa na nani?
Pastor Ezekiel, kuna ujumbe hapa nimeupokea saa hizi, na huu ujumbe naona unaweza kuwasaidia nyinyi wote. Mnaweza mkatulia nikamwambia huo ujumbe? Mnaweza mkatulia?
Akwambia alikuwa analilia nini?
No, nawauliza nyinyi wote wawili.
Mimi sina shida.
Mnaweza mkatulia
Sina shida.
Unajua ni aibu gani kusikia watoto wakiona alikuwa analia kwa mitandao.
niwaambie huo ujumbe? Jamani, mnaweza mkatulia tuwaambie huo ujumbe?
Wacha redio kwanza imalize betri. Betri ni mpya.
We?
Acha niulize moja kwa moja.
Betri ni mpya.
Rosemary, ngoja, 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 ngoja.
Unless wewe utoe hiyo betri ndani isime.
Subiri kidogo. Rosemary, niko na ujumbe nataka kuleta kwenu. Uko tayari?
Eh.
Niko na ujumbe nataka kuleta kwenu. Uko tayari?
Mimi niko sawa.
Okay.
Ni redio ndio tusime.
Director J, naomba uwe witness.
Sawa. Okay.
Alafu mtu anacheka cheka na inakaa serious aje.
6 important guidelines in life.
6.
6 important guidelines in life.
Okay.
Wa?
Nataka niwasomee namba 5 peke yake. When you are in trouble, mind your emotions. Ukiwa kwa shida, hebu chunguza hisia zako. Usije ukakurupuka tu hivi ukastukia umenena ambaye hayafai, ukamuudhi mwenzako.
Unaona kitu nilikuwa naongea ni kulipuka.
Oh, kuripuka.
Alafu anaongea vitu zingine anacheka ni kama kitu ya muhimu, ya muhimu sana anachekea.
Pastor, endelea, please.
Nitaka niwapatie hiyo namba 5 peke yake. Hizo emotions zenu hebu zitoe. Because you are in trouble, you are in trouble. But your emotions hazitaruhusu mfanye jambo.
Kila mtu ako na ego hapa, pastor.
Na nataka niwaahidi, niwaambie hivi. Hakuna ofisi yote mtakayoingia mbehave the way you are behaving. Hakuna. Naye ametulia tu na wanawaangalia tu hivi. Hakuna. Na hapa mnajua hapa hatulipishi na hatutaki kulipisha kwa sababu tulipewa bure, tupeane bure. So kama hamwezi mkashika hili jambo dogo ambalo tunawafundisha, angalau liwasaidie mbeleni, mtasaidika kiaje? Hata maandiko yanasema tutawezaje kupona ikiwa hatutajali uokovu namna huu Yesu aliyotupatia? Sasa hapa kila mtu ni mwerevu, kila mtu ni mwerevu, kila mtu ni mwerevu. Na uwerevu wenu tukiuangalia unaenda kugonga mwamba.
Sana sana haka.
Sikiza.
Kaku, ka ng'ombe. Ama ni kakuku.
Ndio.
Hii ni Biblia. Nataka ufungue Proverbs. Biblia yangu ndogo sijui imeenda wapi pia.
Ndiyo hapa. Ndiyo hapa mchungaji.
Na anaona Biblia, ako na macho ya kuona Biblia lakini hasomangi.
Inaangalia huko. Wewe ni kipofu mpaka saa hii hujaona. Wewe ndio kipofu.
Mbona usomangi? Mbona unaona Biblia na uisomangi?
Umefungua Proverbs. Nataka
Una macho.
Tabia zenye uko nazo unasoma Biblia.
msikize, sikiza kwanza, sikiza. Sikiza, sikiza hili jambo linaongea juu yenu. Najua hapa kila mtu naona ni mwerevu. Kila mtu hapa ni mwerevu. Umefika Proverbs
Unavanga miwani ingine hata unakaa kama mbuzi.
14.
Mm.
Umefika 14.
Maisha yangu inakuuma ya nini?
Mm.
Si ung'ang'ane na yako na uendelee kulia mpaka Daniel arudi.
Just a minute. Verse 12.
Hiyo miwani unavaa unaweza ona ukikaanga mboga.
Nataka uwasomee kwa, hebu sikiza, sikiza. Nataka msomee kwa sauti. Na mimi hata tena nitafute ya Kiswahili, tuwasomee ya Kiswahili pia. Because mahali ambapo hao wazee wanaelekea, najua hata sasa watakataa si wazee.
Mm.
Mi nimekubali.
Huyu ndio mzee.
Ah, mi nimekubali. Mi niko fit.
Wewe ndio mzee.
Nisijakataa hiyo yote. Mi nimezeeka, sijakataa. Kuna pale umesikia nikikataa?
Ume expire.
Na wewe ni kakijana.
Haya, hebu isome, isome. Sikiza. Sasa tulieni kabisa, tulia.
Kakijana kanalilia mapenzi.
Tulia. Haya. Kabla hajasoma hiyo. 6 important guidance in life. When you are with friends, when ni rafiki ya
Ya Director J, ya Mbela, eh.
Bella, when ni rafiki yake
Eh.
Pastor Ezekiel, when ni rafiki yangu.
Wewe ni rafiki yangu. Wewe ndio rafiki.
Sasa tegea hii, sikiza hii.
Siwezi kuwa ya hizi vitu.
When you are with your friend, mind your tongue. Sasa wasome hiyo.
There is a way that seems right to a man, but its end the way to death.
The way to death. Na Kiswahili, samani Biblia ya Kiswahili iko mbali kidogo na niko na Biblia ya mwanafunzi, niwasomee hii. Iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu. Vile vi mnajiona nyinyi machoni penu mnaona kuna hii njia yenu iko sawa, bali mwisho wake huelekeza mautini. So mauti si lazima mtu akufe. You can kill your marriage. So kuna njia ambayo nyinyi mnaiona ya kwamba iko vizuri machoni penu, lakini you are on the way of killing your marriage.
Sili.
And this is what God forbid cannot happen.
Amina.
Haiwezi katendeka. Ndoa yako na Rosemary haiwezi ikaanguka kwa sababu machoni penu nyinyi mmeona mko sawa, lakini mnaenda kuwa hiyo ndoa na itakufa. Vile mliingia kwa hiyo ofisi na hawaahidi vile Mungu aishivyo, hii ndoa yenu sio ya kukufa.
Mchungaji, wacha niseme asante. Hiyo maandiko yamenikumbusha vizuri. Wewe umesikia vile umeua harusi yetu, ndoa yetu. Umetorosa watoto na wewe umetoroka bila kufukuzwa. Leo Biblia imekuongelelea hapa ukisikia. So akili yako haifanyi kazi, imekufa.
Sawa.
Akili yako imestuliwa, nini imesimama. Ingekuwa ni gari tungefunganisha tufurute.
Fanya hivyo.
Sasa hiyo inafaa upigwe makofi, akili ianze kutembea.
Si ufanye hivyo.
Mimi nitakupiga.
Eh. We. Mtu mwenye analia.
Biblia sikia vile imesema.
We.
Umeua akili yako kwa kutorosa watoto. Umeua akili yako kwa kujipepa wewe mwenyewe na miguu yako ya kushoto ukatoroka.
Pastor Ezekiel, wewe uone umeua ndoa yako kwa kumleta mke wa pili kwa nyumba.
Daniela.
Mchungaji, Watu wameoa wanawake.
Lakini pastor,
Huyu mmoja nimeleta, sioni anaweza vunja aje ndoa. Achafukuza huyu, achamtoa pali pake. Hii ng'ombe ndiyo imeamuka, miguu yake hii nyepesi
Ng'ombe ya kike na wewe ni ng'ombe ya ndume. Basi.
imetoka na hii miguu yake ina balance, imempeleka mahali pabaya. Sasa anatembea kuniharibia jina.
Huyu anajionanga nini?
Wewe utaniharibia jina mpaka lini?
Uko na nini sasa? Unajionanga asali ama unajionanga nini by the way? Unajionanga aje?
Unaniuliza ujinga aje eti niko na nini? Hujaniona nikiwa na nywele?
Hmm?
Sina nywele.
Siko wapi? Huyu mtu anaruka kichwa ama?
sasa Director J, hao tuwasaidie aje?
Msaidie ndugu yake peke yake.
Juu mambo ya ndugu yenu hamtaki tuyaongelee, tusaidie ndugu yenu.
Kuna kitu kinasaidiwa ongelelea ndugu yake.
Jambo la pili, nyinyi wenyewe hamtaki mtulie, tuongee tuone vile mnaweza saidika, hamtaki. Jambo la tatu, hamtaki mambo ya watoto yaongelewe vile watoto wanaweza saidika. Na hayo mambo yote tukiyaweka pamoja yatawafunga nyinyi. Yataweka kwa balaa. Sasa ni juu yenu nyinyi, jiangalie, jiangalie. Sisi our work here is to give you guidelines and guidance. Mfanye kitu ambacho kinaweza kikaleta manufaa mbeleni.
Mimi mchungaji sahi siwezi ongelea kitu. Ile maneno niko naye sahi, wachana nitumie.
Unaumwa na kichwa?
Unajua pasi, mi niko tu na swali moja. Nyinyi hakuna mahali unaweza peleka mtu hivi switch memory yake irudi? Kwa sababu nikiangalia kidogo Ezekiel.
Rosi akili imesimama.
So ile jambo ni nzuri. Gari ya Toyota ikizeeka, ukitaka hiyo gari irudi vizuri kabisa, unapeleka kwa Toyota Kenya. Huwezi peleka kwa DT Dobie. DT Dobie inashughulika na Nissan pamoja na Mercedes Benzes. Isuzu utapeleka wapi? GM, akina Hamu utapeleka GM. Hiyo hapo ndipo mahali utapeleka. So mwanadamu ikiwa mambo yake hayaendi vizuri kabisa kabisa, arudi kwa muumba wake.
Rudi kanisani.
Arudi kwa muumba wake.
Sirudi kanisani. Endelea kupewa sadaka.
Daudi anapolia akisema, e Mungu niumbie moyo safi.
Ngai atige kupewa sadaka kukosa ni sadaka.
Sikiza. Daudi anasema, e Mungu niumbie moyo safi. Daudi hajasema ponya moyo wangu. Alisema niumbie moyo safi, kwa sababu huo moyo alipouangalia si moyo wa kurekebika. Vile umesema naangalia ndugu zangu wanahitaji.
Alafu ni kama pasi. Sasa hapa ni kama hakuna mwenye anataka mwingine. Sababu huyu, according to what she told me, alikuwa anataka ndugu watu wa kwao, watu wa kwa kina Ezekiel. Walikuwa wote, wengi wao walikuwa wanategemea Ezekiel. Unaona? Wakati kipindi wako pamoja. Yeye ndo alikuwa inaitwaje ile ya mtoto ako hapa anasaidia hapa pale. Yeye ndo alikuwa man of the family. Unaona? But since huyu aondoke ama kilichotokea kitokee,
Anasikia?
haambiwi anything. Unaona? Mi wakati tulikuwa kule pasi nilipata direct contact za mama ya Ezekiel.
Na story yake anasikia.
Na pia mi mwenyewe personally amenituma mara kadhaa. Niambia ongea na kijana yangu. Sijui shida iko wapi. Namwambia wewe si uliona akinitoa mbio. Unaona? Tafuta mtu ambaye anaweza msikiza. At least atoe ndugu yake hospitalini. Unaona? Hajaongea anything. Nimejaribu, nimemtumia message hata sasa hivi naweza kuonyesha kwa simu yangu kama tano. Aski. Rose, the same same thing. Unaona? So kama kabisa kuna mahali mnaweza saidia huu bwana, tafadhali msaidieni. Mimi hata nimekaa hapa next kwake leo. Na ni mzuri kwa hapa at least ana behave.
Leo hey, Leo basi acha nikwambie, huyu mtu kusema kweli anakupea respect.
Unaona?
Jana karibu tuhamishwe kwa hii nyumba.
Sasa Ezekiel, tunaweza fanya vitu mingi lakini fanya kimoja tu. That is a blood brother of yours. Si wangu, si wa Pasi, si wa kwa kina Rose. But instead of caring for your brother, you're busy.
Mpaka anajihurumia sababu ya Daniela, lakini hajihurumii sababu ya ndugu yake. Unaona saa hii? Asikie yenye mnasema.
Pastor Ezekiel unasemaje?
Mimi mchungaji, nashukuru kwa kunialika kwa hii ofisi yako.
Utatafutiwa Daniela.
Mimi ningeomba, maana nina mambo mingi kwa kichwa yangu, vitu zangu imeharibika mingi, uniruhusu leo kwa sababu sina kitu naweza kujibu kwa sasa hivi. Mimi niende nipumzike, nitulize akili yangu, maana nasikia kuchoka, nasikia kuchoka akili, nipumzike.
Na pressure.
Naomba niende nikatulie kabisa, nipumzike kwa sasa hivi.
Chumvi imepanda, imeshuka.
So ninaheshimu na nimesikia mwito wako, nimekuja kwa ofisi yako. Kama kuna jambo lile nimelifanya mbaya kwa hiyo ofisi yako, naomba msamaha. Na nilikuwa nasema ya kwamba hakuna siku nitarudi kwa hiyo ofisi. Wakati nilipata hii ujumbe, nimeng'ang'ana kufikiria sana. Fikiria, nikafikiria, nikasema hapana. Mtu hitaji mtu. Nikakosa heshima saa hii, kesho nakuhitaji. Na kama kesho nitakuhitaji, lazima nikurespect saiti yako. Singekaa pamoja na huyu mtu vile nimekaa hivi. Ile kitu ilifanyika. Na ile tu naomba kwa sasa hivi, usiniulize swali yeyote na usiniulize majibu yeyote. Naomba uache uniachilie niende
Wakutafutia Daniela.
niachilie niende nikapumzike. Naomba kwa sasa hivi mnisikize. Leo sina shida na mtu. Shida niko naye moja ni huyu, na kwa sababu ya heshima yako, wacha nichukue nyinyi yote ya kwamba nimewaheshimu, niende nikapumzike. Nipumzike tu, nitafakari maneno yangu, maana saa hii hakuna kitu mchungaji naweza nikakujibu. Naweza niachilia tu nikaondoke. Siku ingine kama akili yangu imerudi sawa, nitarudi na tutaongea. Lakini kwa sasa hivi wacha nikafikiria mambo ya Daniela.
Lakini unajua Pastor Ezekiel, tumekaa hapa huu muda wote na hakuna kitu tumepata. Yaani leo huu muda wote tumekaa hapa hakuna kitu tumeachieve hata kidogo.
Wastage of time.
Kabisa.
Next time tutaongea.
Lakini haya maneno yangu I hope imekuguza. I hope utaenda pale ukumbuke vile brother yako amekusaidia kwa life yako.
Saa hii nina mambo ya Daniela, nina akili.
Ni sawa basi awatumie pesa, asiende huko lakini awatumie pesa.
Huyo Daniel unayemshughulikia sana.
Na kama amesahau kutuma, atafute ni nani, aende kwa agent pale wamtumanishie pesa. Awapee tu namba wamtumie. Kwa sababu hata akituma pesa itaenda wrong.
Kwa nini? Au sahi?
Sasa unajua Daniela ndiye anagonga kwa kichwa.
Nikwambia wewe usiniongeleshe.
Ndugu yake ako hospitali.
Wachaneni na mimi leo.
Lakini ni ukweli.
Kwani Ezekiel, hebu tuongee kiwanaume. Kwani Daniel anakupeanga nini? Kiwanaume tu. Daniela, Daniela kila mahali.
Na Daniel mtu amekuja tu kwa boma very juicy.
Mchungaji, mwaka moja si juzi. Mwaka moja ni kubwa.
Alafu amekuja ameingia kwa boma, amebadilisha constitution yenu yote.
Si eti ameingia kwa boma. Amekuwa ni vile alikuwa anaishi kwingine. So tumekaa na yeye mwaka, ataenda aje?
Na uko willing kukaa naye miaka kama ngapi?
Maisha yote mimi na yeye.
Tutakuja harusi sisi. Si nilikupromise?
Hata mimi nitapeleka zawadi.
Karibu sana. Wewe yako utaichomea hapo kwa harusi, nakwambia, na hata hutajua mahali itafanyiwa.
Ai, mimi.
Ah?
Ni sawa pastor.
Jamani, mimi sijafurahia leo kile kitu ambacho tumekifanya. Okay, acha tumalizie kwa kusema kwamba Ezekiel will be back to your senses, na mkumbuke ndugu yako, msaidie ndugu yako.
Asante.
Usimwogope, hawezi kufanyia kitu.
Asante mchungaji, nashukuru.
Barikiwa sana.
Asante. Asante sana.
Salamu pia ni kitu ya kunyimana mkubwa.
Huyu mzee atasaidika kweli?
Hebu kidogo. Huyu. Huyu. Wewe.
Haiko sawa. Hiyo mtu haiko noma.
Sasa mtu kama huyu inafaa tumpeleke, kuna anaweza fanyiwa marekebisho, lakini haya marekebisho ni ya akae na watu wengi na wale watu ambao hajazoeana nao sana.
Afu umeona vile leo gari yake imekuwa chafu?
Sijaiona mimi.
Yaani nimemshangaa vile alikuwa anaambia
Ile pasi siki anakuanga msafi hivi gari yake kawa chafu.
vumbi. Sijui kumeenda aje.
Si ni stress, utanielewa.
Basi uko na shida somewhere.
Watu ukimwangalia anakaa normal kweli.
Lakini ako na mawazo mengi. Viatu ukimuuliza hiki kitu anakujibu kitu kingine tofauti. Ukimuuliza hiki anakujibu kitu kingine tofauti.
Kitu iko kichwa yake ni Daniela. Yeye tu Daniela, Daniela, Daniela. Anyway. I don't know. Rose, do you have anything to say?
Mimi ningependa tu kuambia pastor kama atamsikia, mwambie stori za nyumbani aache. Wale ni Wameru jameni. Atapata shinda huko basi. Sitaki hiyo story.
Okay, sasa Director J, this is what I'll do. Nitapanga mkutano mimi pamoja na Ezekiel privately. Sisi peke yetu privately. Alafu tuongee, na baada ya kuongea lile nitakalolipata nitalileta kwa meza, tulijadili kwa urefu.
Yeah. Wow.
That's what I will do.
Mimi nitakuwa ninangoja. Nikiitwa nitaitika.
Tuwapatie report very soon. Hata naweza kupangia hata kesho ama kesho kutwa tukutane.
Tuko watatu ama mko wawili?
Nataka tukutane sisi peke yetu, mimi na yeye, si peke yetu wawili.
Sawa sawa. Haya. Mtaniambia ni set camera huko kwa umbali.
Ya unaweza kuweka kwa lakini kwa naomba hiyo kama itawezekana iwe private kabisa.
Secret, hidden, private. Sawa sawa.
Tena nitampangia nje, hata nje ya Nairobi. Ni ili nigharamike, lakini arudi line.
Bwana atakubali kweli?
Atakubali. Atakubali. Ezekiel akinipigia simu tunaongeanga naye smart mpaka anaona mambo yamekuwa shwari, lakini akimuona huyu kuelewana kupo.
Hapo ndo kizaazaa kipo.
Lakini unajua sometimes mimi simlaumu. Anapomtazama mke wake vile ni mrembo na anaona anaenda, na hii kitu inamuuma,
Yes, muuma.
inamuuma sana.
Na anaitoa kama anamdharau.
Nyinyi ndio hamtuelewi sisi wanaume. Wakati tumesema sikutaki enda, Wakati ndio nasema jamani, si akae. Jamani, si atulie, acha mambo mengi. Ene, acha nifanye hiyo kazi.
Rose, thank you for coming. Pastor, I appreciate a lot.
Thank you.
May God bless you, Rose.
Likewise to you.
Thank you, my people. Thank you for my loyal people. The reason as to why I'm saying my loyal people is because we are all loyal to each other and we love each other. The love that I'm getting from you is genuine. So you guys are loyal to me. I have to be loyal to you. So I appreciate a lot. May God bless you in everything you're doing. Remember, if you're there unatafuta mfanyikazi, tafadhali inbox me. If you're there unatafuta kazi, tafadhali inbox me. Now, wao kazi wamekuwa wengi kuliko wa wenye wanataka wafanyikazi. So tafadhalini, tafadhalini, to create job. Let's create job opportunities. Eh? And don't forget to subscribe to Suzy Show. And also, I opened another channel for my counselor.
Oh yes.
Yeah.
Ah, jamani hiyo tuiangalie hiyo pia.
Yeah. He will be having some teachings hapa tu kwa ofisi yake and more about counseling issues, church issues. He is a pastor, so that is his job. You can tell them more about your channel maybe. Yeah.
Oh, do you want to talk about I talk about it? Ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Mchungaji Sami ambaye anapatikana hapa Tasia na wengine wanakiita kitongoji duni cha Tasia. Hapo ndipo mahali ambapo tunapopatikana. Hapa tunafanya counseling and tunaibase in Christian spiritual realm. So ukiwa uko mahali, hata kama uko nchi za mbali, kama sasa nimepata simu kutoka Dubai, Qatar, kutoka Saudi Arabia, kutoka US, hata ukiwa mbali, jamani, acha tusaidiane sisi wenyewe. Kama vile Biblia inaposema, chuma hunoa chuma, vivyo hivyo mwanadamu atamwirefusha mwanadamu mwenzake. Naomba niseme shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu Director J kwa kufanya hilo jambo nzuri na tukafungua channel. So very soon tutaanza mahubiri na mafundisho ya Biblia. Sana haswa tutazingatia sana jeraha ambalo limekumba nafsi ya mwanadamu. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asante director.
Asante. Karibu sana. Tuzidi kusubscribe, tuzidi kusapotiana. We're in this together. Make sure you subscribe to Suzy Show. Make sure you subscribe to Selina Rose. Rose ndio hii hapa, Selina Show. So keep on subscribing. We're in this together. One Kenya, one love.